Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa, wapenzi wa Mungu. Kama ilivyo kawaida yetu kukaribishana katika kusoma neno kila siku kunapokucha, Mungu anapotupa uhai wake. Mungu anatupa uhai wake, atulipii wala atutoi karama yoyote kwa ajili ya pumzi yake. Sasa ina kushinda nini wewe kumwabudu au kumtukuza kwa jambo lolote, liwe ni sala, kumwabudu au kusoma maneno yake matakatifu. Sasa sisi tumechagua kukuletea yote katika hii channel, kusoma neno lake, kusala na kumwabudu yeye pia. Sasa ndugu zangu, siku hizi makanisa mengi au waumini wengi wameamua kufata ishara. Yaani wanapohudhuria kwenye kanisa wakiona hakuna nabii zozote zinazotolewa katika kanisa lile au lile kanisa alisemi ishara yoyote, basi ndugu zangu, watu wanaamua kulikimbia. Watu wamekosa imani, wanakimbilia kwenye makanisa ambayo au kwa waumini, kwa wahubiri au kwa mapasta au kwa manabii ambao wana ishara. Watu wa sasa hivi wanafuata kanisa ishara kuliko kanisa la Mungu. Watu wa sasa hivi wanamtegemea sana binadamu kuliko Mungu. Yaani ndio imekuwa hivyo. Watu wengi sasa hivi tunategemea binadamu kuliko Mungu. Mtu akiumwa kidogo anaona ni afadhali aende kwa pasta, kwa nani amwombee kuliko kuanza yeye kuanza na Mungu kwanza, kisha chaguo la pili aende kwa pasta ama mchungaji wake. Lakini sasa hivi tumekuwa tunamweka pasta au kiongozi wa dini mbele kuliko Mungu kwanza. Sasa tusimtegemee sana binadamu, kwa sababu binadamu unapomtegemea sana lazima baadaye atakudai chochote. Ndio pale utapangiwa aina ya sadaka utoe. Utaambiwa toa sadaka kiasi fulani ufanye hivi, toa pesa kiasi fulani ufanye hivi. Na wachungaji wengi wakikwambia sadaka, ujue hapo hakuna kitu kingine zaidi ya pesa. Hakuna sadaka nyingine zaidi ya kutaka pesa. Umeona bwana? Sasa naomba tubadilike, kwa sababu hata vitabu vya dini vimetuambia amtegemeaye binadamu huyo itakuwa amepoteza sifa yake kwa Mungu, kwa sababu tunatakiwa tumtegemee Mungu. Hawa wengine ni wasaidizi wa Mungu. Ndugu yangu, niseme tusiwe akina Tomaso, kwa sababu Tomaso naye alitaka kuamini kwa Yesu. Yaani tunataka ishara kama huyu ni yeye. Unajua manabii wengi wa uongo wanajipenyeza humo katika mafundisho ya kweli. Wakishajipenyeza humo katika mafundisho ya kweli, wanaonyesha ishara zao na sisi tunawakimbilia, kumbe hatujui kama ndio tunaingia kwenye shimo, tunapotezwa. Ndugu zangu, dunia sasa imeharibika. Kila mmoja anatafuta pesa kutokana na njia zake atakazojua, atakazoziweza yeye. Kwa hiyo tusiwe wepesi wa kuamini amini sana kuliko kuvichunguza. Ndio maana hata maandiko mengine yanasema watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Je, maarifa hayo ni yapi? Ni kujua sheria na mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu na sheria zake tunazipata wapi? Lazima usome maandiko matakatifu ili ujue maarifa ya Mungu. Tusipotee kwa kukosa maarifa, kwa sababu maarifa yapo katika neno la Mungu. Tusome maandiko matakatifu ili tupate maarifa ya Mungu, tusipotee. Sasa na kwa maelezo hayo machache, naomba tusome vifungu vya Biblia ili tujue Mungu anatuambiaje katika maandiko yake na katika hizi ishara ambazo tunazikimbilia na kutaka kuwa matomaso tomaso. Kila kwenye kanisa tunataka tuone utomaso utomaso, yeah? Tutaendelea kupigwa na kutoa masadaka yasiyokuwa na maana kwa ajili ya kutaka kufanyiwa yale mambo yetu, kwa kuwa na uvivu wa kusoma neno la Mungu, uvivu wa kusali, uvivu wa kufanya ibada. Yaani hivyo vitu tukiviacha, basi tutakuwa ni watu wa kupigwa sana pesa, kutoa masadaka, mafungu mafungu yaliyokuwa juu, mafungu ambayo hayapo hata katika vipengele vya kimungu, lakini kwa sababu tumekuwa hivyo tegemezi, lazima na wao watutandike hapo kwenye utegemezi. Tumewamtukuza sana binadamu kuliko Mungu. Mtukuze kwanza Mungu, binadamu afatie. Hatukatai binadamu wanasaidia, lakini mweke Mungu wa kwanza. Amen. Tusome andiko afu tuone Mungu anatuambiaje. Andiko tunaenda kusoma andiko, tuanze na andiko la Mathayo 12 mstari wake wa 38 pale, labda tutagusa hadi 39 tuangalie anatuambiaje. Mathayo 12 mstari wa 38 unasema, hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema, Mwalimu, tunataka kuona ishara kwako. Umeona, watu walitaka kuona ishara kwake. Akajibu, Yesu akawajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala akitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona. Kwa hiyo Yesu aliwajibu kwamba vizazi hivi vya dhambi vinatafuta ishara na hatapata ishara nyingine zaidi ya ile Yona kukaa kwenye tumbo la samaki siku tatu. Basi ujue hata Yesu naye atakaa kwenye tumbo la ardhi siku tatu. Hiyo ndio ishara watakayoiona. Na kweli Bwana Yesu alikaa kwenye tumbo la ardhi siku tatu. Amen. Kwa hiyo ndio hivyo, sisi vizazi vya dhambi tunapenda sana ishara kuliko mafundisho matakatifu. Tusome tena Yohana 20 mstari wake wa 26 mpaka 27. Basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwemo ndani tena, na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango ilimefungwa, akasimama katikati, akasema, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako, utazame mikono yangu, ulete na mkono wako utie ubavuni mwangu, wala asiwe asiamini, bali aaminie. Yesu hapo anamwambia Tomaso. Kwa hiyo watu wengi tumekuwa matomaso, tunataka kuhakikisha. Umeona? Tusome tena andiko Yeremia 17:5. Yeremia 17:5 anasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeayo mwanadamu, amfanyie mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Mungu ametuhadharisha, alaaniwe yule mwanadamu anayemtegemea mwanadamu mwenzake, ikiwa moyoni mwake amemwacha Bwana. Hii ni hatari. Kwa hiyo mara ya kwanza, yani unapopata tatizo, kwanza mkimbilie Mungu, kisha omba msaada kwa binadamu. Sio unakimbilia kwa binadamu alafu ndio mfuate Mungu. Yaani wewe chaguo la Mungu unaliweka ndio la mwisho. Hiyo ni mbaya mbaya sana. Okay, tusome Hosea 4 mstari wake wa 6. Hosea 4 mstari wake wa 6. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umesahau ishara ya Mungu, sheria ya Mungu wako, na mimi nami nitawasahau watoto wako.
Mungu anasema watu wangu wamepotea, wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa sababu gani? Hatusomi neno la Mungu tupate maarifa ya Mungu. Tunategemea sana wanadamu. Tuepuke kutegemea wanadamu. Mwanadamu anaweza akakutengenezea zengwe lolote la kuweza kukutumia wewe kwa faida yake. Amen. Kwa maandiko hayo tunaomba Mungu atubariki, aweke baraka zake, atutie neema na vinywa vyetu viweze kumjua Mungu na kutamka maneno yake matakatifu. Basi na aweke Roho wake tuweze kumwabudu yeye aliyetuumba. Niseme hivi, bye bye, na tukutane katika maandiko mengine matakatifu, na usikose kusubscribe hii chaneli kwa masomo mengi ya Biblia. Bye bye.